Naam, siku nzuri kabisa hii hapa Desemba 17, 2020. Mimi naitwa Dan Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naendelea kukuhimiza kwa sababu ni jambo zito na la muhimu pia zaidi, ili uweze kupata vitu vizuri zaidi ambavyo vinatokana pia kupitia hapa. Kitufe niko hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini, ambacho kina ufito mwekundu, ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini ni kushukuru pia kwa kuchagua kilicho bora zaidi, kwa sababu umetuchagua sisi na imani kwamba ndio sehemu bora zaidi ambayo inakusaidia wewe kupata vitu ambavyo viko very weight kabisa yani. Mimi naitwa Dani Kaboma kama nilivyokuhimiza pia, lakini siko peke yangu, lakini hii ni exclusive interview na we have katibu mkuu kupitia chama cha ACT Wazalendo Ado Shaibu kwenye exclusive interview ya Icon TV. Na sipo peke yangu pia leo, nipo na ndugu yangu kabisa, mshikaji wangu, na akiwepo pia huyu, mambo mengi anakuwa ni mazuri kabisa na tuna enjoy pia, anaitwa Faki Sosi. Tumemsikia mchungaji Msigwa akifanywa interview juzi kati hapa na amezungumza kuhusiana na serikali ya umoja wa kitaifa ambayo ACT imekubali kuingia kule Zanzibar. Anazungumza swala la ACT Wazalendo kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa ni uongo, unafiki, uoga na kujipendekeza. Nataka kama katibu mkuu wa ACT Wazalendo hutuambie maneno kama haya ambayo yamezungumzwa na kiongozi mkubwa pia kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwenu mnayachukuliaje?
Kwanza hii ni dalili ya kiongozi ambaye hafahamu historia ya Zanzibar. Na mimi natoa rai kwa wanasiasa wa bara wajipe muda watazame historia ya Zanzibar kabla ya mapinduzi ya Zanzibar. Pia wakae kitako wafahamu historia ya Zanzibar baada ya mapinduzi. Alafu kisha wafuatilie historia ya Zanzibar baada ya vyama vingi kuanzishwa. Kwa mtu yoyote ambaye anaifuatilia historia ya Zanzibar na mazingira ya kijamii na ya kisiasa ya Zanzibar na madhira ambayo Zanzibar yamekuwa yakitokea tangu chaguzi za wakati wa ukoloni na chaguzi za baada ya mfumo wa vyama vingi kuanzisha, hawezi kubeza maridhiano miongoni mwa Wazanzibari. Rai ya maridhiano Zanzibar sio rai ya leo, ya jana wala ya juzi, kwa sababu namna pekee inayoweza kuponya mazingira ya kisiasa ya Zanzibar ni maridhiano. Kwa hiyo kwa kauli hiyo ya ndugu Msigwa, mimi namsamehe, namfananisha mtu ambaye hajui muktadha tunaouzungumza. Zanzibar sio Iringa, Zanzibar sio Tunduru. Zanzibar ina mazingira ya kipekee ambayo kwa mtu anayefanya uchambuzi wa kijamii na kihistoria hawezi kukwepa umuhimu wa maridhiano. Tunapaswa kuwapa moyo watu wote wanaopigia chapuo maridhiano Zanzibar, kwa sababu hiyo ndiyo namna pekee inayoweza kuponya Zanzibar ikawa salama na ikawa na ustawi wa kiuchumi, kijamii na kisiasa. Jambo ambalo tunapaswa kulisisitiza na tunapokea changamoto ni kwamba maridhiano hayo ni lazima yawe yenye nia njema na yenye kukubalika na pande zote mbili katika maridhiano husika.
Baadhi ya vigogo kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema tumeona wakitwiti kupitia kwenye mitandao mbalimbali, lakini kubwa zaidi ACT Wazalendo sasa hivi wanaitwa wasaliti, na hii inatokana na wakati wanakwenda kwenye uchaguzi mkuu wa Oktoba 28 waliungana, walisema wenyewe wanatafuta vyama makini, na moja ya vyama makini wenyewe walihisi kwamba Chadema ndio ipo pia katika hiyo listi. Kwa hiyo ACT Wazalendo pamoja na Chadema waliungana rasmi kwenye uchaguzi huo, lakini baada ya uchaguzi kuisha walikuja hadharani kuyakana matokeo wakiwa kitu kimoja faki. Lakini sasa hivi Chadema wanawaita au baadhi ya viongozi wasaliti kwa kile ambacho walichokifanya. Nataka nijue wakati wametoka kutoka hadharani wakaleta yale malalamiko yao na wote wakaungana kama walivyoungana kwenye ule uchaguzi, ilikuwaje? Kwa nini wasiwashirikishe? Kwa sababu inaonekana kwamba hawakuwashirikisha. Kwa nini wasiwashirikishe? Na kama waliwashirikisha, walisema nini mpaka wao wameamua kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa wakiwa peke yao wao kama wao?
ACT Wazalendo ni chama kamili cha siasa, ni taasisi kinayo haki ya kufanya maamuzi yake Kwa kufuata katiba na taratibu za chama. ACT Wazalendo, pale ambapo tunajiridhisha jambo fulani ni sahihi kwa mustakabali wa chama chetu na nchi yetu, hatupaswi kupangiwa na mtu yoyote njia ya kuchukua. Mjadala unapaswa kuwa njia tuliyochukua ni sahihi ama sio sahihi, na wala sio kwamba njia yetu inampendeza nani ama haimpendezi nani. Kwa hiyo sisi wala hatujali kwamba nani anatupinga na kadhalika. Kila chama cha siasa Tanzania kinachukua maamuzi yake kwa kujali maslahi ya chama na maslahi ya nchi. Na sisi,
Lakini wale washirika wenu, na tunajua kwamba Maalim Seif Sharif Hamad alisimama kwenye jukwaa kwa ajili ya kumnadi Tundu Lissu, na tulishuhudia wakati nyinyi mmetaka mgombea wenu aweze kujitoa Bernard Membe, mlimtangaza kwamba Tundu Lissu ndio mgombea wenu na mlisema kwamba anaweza pia akashinda kwenye hiyo, na Tundu Lissu tulimshuhudia pia Zanzibar akimnadi pia Maalim Seif. Kwa nini unazungumza kwamba nyinyi kama chama vitu vingine mnavifanya nyinyi wenyewe, na kati baada ya uchaguzi mlijitoa hadharani kwa kupitia na wao Chadema mkiungana kwa pamoja na kusema kwamba uchaguzi huo ni haramu na nyinyi hamuwezi pia kukubali, na hata kesi ambazo mlizoziandika na wao Chadema walizibariki pia hizo kesi?
narudia tena, ACT Wazalendo ni chama kamili, ni taasisi inayojitegemea, inayo haki ya kuamua mkondo sahihi wa kuchukua, inayo haki ya kufanya maamuzi yake. Mjadala unapaswa kuwa maamuzi tuliyoyachukua ni sahihi ama sio sahihi. Sisi hatupangiwi na mtu yeyote kuhusu maamuzi sahihi ya kuchukua. Tumeshirikiana kwenye uchaguzi, yes. Tumeshirikiana katika ngazi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumeshirikiana kule Zanzibar na tumeshirikiana kwenye baadhi ya majimbo ya uchaguzi. Ule ulikuwa ni ushirikiano wakati wa uchaguzi. Haimaanishi kwamba ACT Wazalendo imekoma kuwa taasisi inayoweza kujiamulia mambo yake. Kwa hiyo yale mambo ambayo ACT Wazalendo inaona yanafaa kuamuliwa na chama itayaamua. Tutaendelea kufanya hivyo. Na yale mambo ambayo tunadhani ni muhimu kushirikiana na wenzetu na kuyaamua kwa pamoja tutayaamua. ACT ni taasisi kamili ya kisiasa.
Ni kweli kwamba mliungana lakini kama wapinzani, lakini kwa kauli ambazo huwa zinatajwa sasa hivi wapinzani huwa wanaungana lakini si watu ambao wanaaminiana. Yaani muda wote wanaweza kageukana. Kwa ni kweli kwamba mliamua kuungana lakini si kwamba watu ambao mnaaminiana, na ndio maana hata hili pia limeweza kutokea.
Mimi sioni shida. Baada ya uchaguzi kila chama kimechukua mkondo wake na kuamua mambo yake. Sio ACT tu. Chadema wana mambo yao, wanaamua, ni jambo la kawaida. Muungano ule ulikuwa ni kwenye uchaguzi, kwamba bwana, ili tufanikiwe katika uchaguzi huu tunapaswa kusimamisha mgombea mmoja wa urais, tunapaswa kusimamisha mgombea mmoja wa urais wa Zanzibar, tunapaswa kusimamisha wagombea mmoja mmoja kwenye majimbo ya kimkakati. Isingewezekana majimbo yote kwa sababu tayari muda ulikuwa umetutupa mkono. Ndiyo ilikuwa lengo, wala haikuwa lengo sasa uchaguzi umeisha, ACT mnataka kuchukua hatua fulani, basi hatua hiyo haiwezi kukamilika mpaka uzungumze na mtu fulani. Hapana, hapo utakuwa unapoteza autonomy ya taasisi, yani uhuru wa taasisi yenu. Kwa hiyo mjadala sio kwamba ACT imeshirikiana na nani katika kufanya maamuzi. Mjadala ni kwamba ACT imefuata taratibu zake za ndani na ikaamua kile inachokiona yenyewe ni sahihi kuamua, na baada ya kuamua imejiridhisha kwamba hiki ni kitu ambacho kinastahili kufuatwa.
Na unamwambiaje pia Tundu Lissu? Tumeshuhudia pia mmoja wa watu ambao wametweet kuiclash pia hicho kitu ambacho mmeweza pia kukifanya. Tundu Lissu pia ameclash pia hilo, na ni mmoja kati ya watu ambao nyinyi mlimwamini kabisa kati watu ambao wanaweza kaiongoza pia Tanzania hii.
Ni maoni yake. ACT Wazalendo ni taasisi ya kisiasa. Watu wanaweza kutoa maoni yao, lakini maoni yanabaki kuwa maoni tu. Ni maoni yake, ameyatoa, anaweza akapendezwa na hatua ambayo tumeichukua, na mtu anaweza asipendezwe na hatua ambayo tumeichukua, lakini maoni yanabaki kuwa maoni. Haya ni maamuzi, kwa taarifa yenu, yameungwa mkono na 100% ya kamati kuu. Haya ni maamuzi ambayo wanachama wetu tumewauliza, hasa katika maeneo ambayo yamepata madhira makubwa yanayotokana na uchaguzi, na wameyaunga mkono.
Sasa sisi tuache maoni ya wanachama wetu, tuache maoni ya vikao halali vya chama na maamuzi yake, tufuate maoni ya watu nje ya mfumo wa chama. Hatuwezi kwenda namna hiyo.
Faki,
Bado tupo katika eneo hilo hilo, si ndio bwana? Au tunaweza
twende hapo hapo, nafikiri kuna mambo mengi ambayo wanapaswa pia kueleza.
tukahamisha nani? Sasa mimi labda ningependa kujua tu kwamba nadhani kutakuwa na uimara wa upinzani kwa sababu tayari inaonekana kila mshagana mbao tayari.
Sio jambo la ajabu kwa maoni yangu, na hivi ni vitu vya kawaida. Mwaka 2010 wakati serikali ya Umoja wa Kitaifa inaundwa Zanzibar, kulikuwa na changamoto na kukosa uelewa pamoja miongoni mwa vyama vya upinzani. Baada ya kueleweshana vizuri, tofauti zikaondoka na mapambano ya pamoja yakaendelea. Watu warejee historia, hali ilikuwaje katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baina ya vyama vikuu vya upinzani wakati serikali ya Umoja wa Kitaifa imetangazwa 2010. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vya kawaida na mimi naamini kwamba havitoondosha wapinzani kufanya kazi kwa pamoja.
Na labda nadhani upinzani utashika hatamu siku moja kwa mwendo huu ambao tunaenda nao wa kususiana, wa kutokubaliana katika baadhi ya mambo.
Mimi nina imani kwamba kupitia uchaguzi wa mwaka 2020 wapinzani tutafanya tafakuri ya kina na tutajifunza mafunzo yaliyotokana na uchaguzi huo, kwa sababu ni uchaguzi ambao unaweza kusema umeamuliwa na dola. Kwa hiyo nina imani kwamba wapinzani funzo kubwa wajifunze kwamba sasa hawakabiliani na Chama cha Mapinduzi bali wanakabiliana na dola. Kwa hiyo siku moja upinzani utakuja kupata manufaa makubwa, hasa pale tutapokuwa tumeweza kukabiliana na dola na vyombo vyake, kwa sababu CCM imesizi, imeacha kuwa chama cha siasa na inategemea sana mbeleko ya dola. Na wapinzani ninaamini kwamba tutajifunza mbinu mbalimbali za kuweza kukabiliana na dola na kuweza kushinda.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV,
asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi